Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, naandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, naandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitapitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Ibana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African. Hapa unazungumzia wale mabingwa wa kihistoria mara 27 wakienda kulitafuta taji la 28 ndani ya ligi kuu ya Tanzania bara. Unafahamu kwamba Yanga wapo juu ya msimamo wa ligi kuu ya Tanzania bara wakiwa wanaongoza kwa alama zao 62, wakiweza kufuatiwa na mpinzani wao Simba Sport Club mwenye alama 52, tofauti ya alama 13 ambazo anaacha na Yanga anahitaji alama tatu tu muhimu ili kuweza kutangaza ubingwa 28 ndani ya ligi kuu ya Tanzania bara. Pia Yanga mchezo unaofuata ukiachana na mchezo wa kombe la FA hatua ya nusu fainali, mchezo ambao Yanga huenda akatangaza ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara ni mchezo wa tarehe 15 ya mwezi wa 6 ambapo atacheza dhidi ya Coastal Union kutafuta alama tatu. Endapo Yanga akiweza kushinda mchezo huo, basi atatangaza ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara. Sasa ukiachana na hivyo, nafahamu kwamba mchezo unaofuata mgumu kweli kweli ni mchezo wa kombe la FA, yani nusu fainali, na unafahamu kwamba Yanga na wapo pale Shinyanga kwa ajili ya kuweka kambi yao mpaka pale watakapoweza kuwasili tena kwa mara nyingine ndani ya jiji la Mwanza kuweza kucheza nusu fainali hiyo ambayo inapigwa pale CCM Kirumba Mwanza. Sasa unafahamu kuhusiana na issue ambayo inaendelea safari hii ni kuhusiana mchezaji ama wachezaji wa klabu ya Young African. Hapa nazungumzia Saido Ntibazonkiza pamoja na Dickson Ambundo ambao wanadaiwa kwamba waliweza kufanya kitendo cha utovu wa nidhamu. Hiyo ni baada ya kuweza kudaiwa kwamba waliweza kutoroka kambini na kuelekea kusikojulikana, kitendo ambacho kiweza kumchukiza kocha Nasreddine Nabi na kuweza kuamua kuweza kuwaondosha kikosini hapo. Hivyo basi unadaiwa kwamba wawili hao watakosa mchezo wa nusu fainali ya Azam Sports Federation Cup dhidi ya Simba. Sasa taarifa mpya ndani ya uongozi wa klabu ya Young African, unaambiwa za ndani kabisa, inaelezwa kuwa kiongozi ama uongozi wa Yanga umeamua kufanya maamuzi magumu mapya ya kuweza kuachana na Saido Ntibazonkiza moja kwa moja, kwani hata mkataba mpya alikuwa anagoma kusaini. Unaona bana, habari zinasema kwamba Saido ameshawaaga rasmi viongozi na wachezaji wenzake. Hii ni baada ya star huyo usiku wa juzi kutoroka kambini na kocha Nabi aliamuru asirudi tena kambini. Saido baada ya kurudi Dar amekusanya kilicho chake na kuondoka kwenda Burundi kujiunga na timu yake ya taifa inayocheza na Cameroon Juni 5 jijini Dar es Salaam. Wananchi vipi hapo, mmepokeaje taarifa ya kuhusiana na mchezaji huyu? Hapa nazungumzia Saido Ntibazonkiza kuweza kuachana rasmi kabisa na uongozi wa klabu ya Young African, hivyo anakwenda kutafuta timu nyingine ambao atakwenda kukipiga huko ambako inadaiwa kwamba anaenda. Saido Ntibazonkiza, unafahamu kwamba mkataba wake ulikuwa umebakiza siku chache tu kuweza kumalizika, na inachoelezwa ni kwamba alipewa mkataba mpya na akaweza kugomea kusaini, kitendo ambacho huenda kilikuwa Kinaashiria kwamba huenda yakatokea haya, huenda angeweza kufanya jambo lolote ili kuweza kuondoka huku. Inadaiwa kwamba wengine wakisema kwamba huenda akaelekea upande wa pili, nazungumzia Simba Sport Club. Tusubiri kuweza kusikia, je, ni wapi Saido Ntibazonkiza ataelekea baada ya kuweza kuondoka ndani ya kikosi cha Yanga. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa kome.